Yohana 15 mstari wa 12 mpaka 17. Matendo ya Mitume 15 mstari wa 22 mpaka 25. Baba, katika jina la Yesu na asante tunapoanza neno, Roho Mtakatifu ashuke mahali hapa tuongoze kwa ajili ya Injili. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Tunaanza. Yohana 15 ndio nimesema 22 mpaka 30. 15 12 mpaka 17. Yohana, Matendo ya Mitume 15 22.
Basi sikiliza maandiko Yesu wa Bwana, Yohana 15:12, tunaanza penyewe.
Nani hajasikia?
Na mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Tunataka kufundisha kitoko kwa muda wa dakika 20. Kama utakuwa na nafasi mzuri itakusaidia. Biblia inasema ya kwamba vile maandiko inatuambia, inafaa tujue ya kwamba sisi ni Wakristo na kitu cha muhimu katika maisha yetu ni upendo. Na hiyo upendo tutaanzia katika maisha yetu sisi wenyewe mpaka kanisani, mpaka kazini penye tunafanya. Lakini binadamu wa sasa wamechukua wokovu kama nguo ya kuvaa. Akifika kanisani anavaa wokovu, akitoka anatoa. Matendo yenye anafanya na yale ambayo anaongea na mdomo wake haiambatani na wokovu. Sasa leo tunataka tuambie watu ya kwamba watu ambao wanapenda fitina, umepotea, hata Mungu hakujui. Maana Mungu anataka watu waaminifu ambao akisema jambo aseme lile anajua. Mungu anataka watu ambao watapenda mwenzake. Wakati fulani ako na uzito, uchukua kama ni yako, mshike mkono. Hiyo sio Ukristo. Lakini Wakristo wengi saa hii anaweza anzia kitu yenye hajui. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano hata watumishi hawa wako na majukumu yao. Anaweza kuwa pengine alikuwa mgonjwa ama alikuwa na shughuli nyumbani. Ukikosa kumuona wiki mbili unaanza kusema fulani alitoka kanisani. Hiyo ni fitina. Bwana asifiwe sana. Unaweza ona pengine kitu fulani ambayo hujachunguza ujue na unaanza kutangaza. Hiyo ni fitina ambayo haiambatani na Mungu. Maisha ya mtu Mungu ndiye anajua. Na kila mtu unafaa kuchunga maisha yako. Na ukichunga maisha yako, toa mdomo kwa maisha ya wenzako na utakuwa salama. Haleluya. Mimi nimeshangaa Ukristo wenye uko saa hii ni Ukristo wa ukweli ama tumejibandika? Kwa sababu vile watu wanaenda na vile maandiko inasema, tofauti iko kubwa sana. Ukiangalia tu matendo ya watu na uangalie maandiko, hakuna. Yaani kila mtu ako tu kivyake. Wacha tutembee na Yesu. Wacha tufuate nyayo za Yesu. Kama Yesu alifanya usharati, tufanye usharati. Kama hakufanya, tuache. Kama Yesu aliiba, tuibe. Kama hakuiba, tuache. Bwana asifiwe sana. Yaani tunajiita wokovu lakini matendo yetu imeoza. Ambia mwenzako imeoza. Kwa sababu ya matendo ambayo unatenda unafikiria ni siri. Wacha nikuaibishe leo. Kila kitu ambao unafanya kila mtu anakujua. Haleluya. Usifikirie ati ni siri, hakuna siri dunia hii. Siri ni Mungu peke yake ako nayo. Lakini binadamu hakuna siri, unatutanganya.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Wanasema kwamba tutakuwa rafiki wa Mungu kama tutatenda mapenzi yake. Lakini tukitenda kinyume na mapenzi yake, sisi si rafiki yake. Na kama tutakuwa adui wa Mungu na tunaomba Mungu atusaidie, kweli tutapata majibu kwa maombi yetu? Lazima tuwe rafiki. Na vile tunakuwa rafiki, maombi yetu Mungu atasikia, maana atakuwa karibu na sisi. Lakini sasa sisi ni maadui kwa ajili ya matendo maovu ambayo tunatenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wameoa lakini hataki kuridhika na bibi yake. Anaangalia angalia tu macho, hiyo ishindwe. Kwa sababu Moja. Na unafaa kuridhika na maisha yako. Haleluya. Na kama bwana yako amekufa bado hujafikisha miaka 60, enda oleka, wacha kusumbua watu. Yaani kila kitu Mungu ametupea mwelekeo, lakini sisi tumekataa kufuata hiyo mwelekeo. Bwana asifiwe. Tunapata tu akili zetu, akili zetu, na tunaharibu kanisa. Tunaharibu sifa ya kanisa, tunaharibu sifa yetu sisi wenyewe. Badilika leo katika jina la Yesu. Leo mambo ya kupona kupona usingoje, ngojea maonyo. Haleluya.
Lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Anasema kwamba anatuita rafiki zake, maana aliyosikia kwa Baba ametuambia, na inafaa tushike na tuanze kuyatumikia. Haleluya.
Sio nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi.
Yesu Kristo sisi hatujamchagua, yeye alituchagua kuwa watoto wake. Na watoto wa mtu, kwa mfano mtu akizaa mtoto huwa anaangalia sana kuona amemfanana ama hajafanana na yeye. Sasa tunafanana na Yesu sisi, akituangalia tu kwa hii kanisa tunamfanana. Bwana asifiwe. Akiangalia mwenendo wetu wapendwa, tunafanana na Kristo. Akiangalia kuongea kwetu tunafanana na Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, fulani amefanya hii. Oh, fulani ako hivi. Oh, hiyo inakuhusu nini? Lilia moyo wako, umuite Kristo aingie ndani yako, maana kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Mwingine anaanza tu, sasa fulani anatupeleka wapi? Anakupeleka ama wewe na Mungu wako unajipeleka? Kwani umeokoka kwa sababu ya mtu ama uliitwa na Mungu? Bwana asifiwe. Watu wengi hapa waliitwa na mtu. Watu wachache ndio wameitwa na Mungu. Kwa sababu wewe ukiangalia mambo ya mtu inaonekana mtu ndiye alikuita. Lakini kama ni Yesu, shika maagizo, angalia msalaba, enda mbele. Sawa? Shetani ameingia kwa watu, anawamaliza tu imani. Unaweza kuta umeshinda tu, roho imechoka, ati kwa sababu nimesikia fulani amefanya. Sasa hiyo kama ni kwanza unasema tu vizuri fulani. Ni wewe kweli? Bwana asifiwe. Si ati mtu mmoja hapa kwa madhabahu akikosa ni hao wote. Ni huyo peke yake na Mungu wake. Sasa usituwekee sisi. Haleluya. Mshiriki mmoja akikosa usiwekee hao washiriki hiyo mzigo. Ni ya yule mwenye amekosa. Hao wote wako sawa. Ndio sababu wako kanisani. Bwana asifiwe sana. Hii kitu inawamaliza bure. Wacha mambo ya mtu abebe msalaba wake. Wewe ambatana na msalaba wako na Yesu, na utakuwa salama. Hautakuwa na mzigo. Maana watu waliumbwa kila mtu na matendo tofauti. Na kila mtu akifika wakati wa mambo yake kutambulikana, Mungu anaweka wazi. Lazima watu wawekwe wazi. Bwana asifiwe sana. Wagalatia inasema hata ujifiche ufanye nini, utakufa kama mambo yako itawekwa wazi. Lazima Mungu akuweke wazi. Sasa kama mtu amewekwa wazi, alikuwa anajificha ndani yetu, nini inawauma? Si tukwambia Mungu asante. Asante Bwana. Kumbe fulani ako hivi. Asante kutuonyesha. Nisifike hiyo kiwango Baba. Mimi nisaidie Jehova. Nitamfahamu. Hiyo ndio Ukristo. Bwana asifiwe.
Nami nikaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa.
Wanasema tuzae matunda na matunda yetu iweze kukaa. Mimi nimewazaa kiroho. Nataka niwaombee mkae. Mkae ngumu. Msipende, msikubali kupeperushwa. Kaa ngumu kama mule ambao umezaliwa kiroho na umejazwa roho na umepandwa kwa msingi imara. Hapana kubali kutikiswa. Haleluya. Ambia mwenzako usikubali kutikiswa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema ametuzaa, na vile ametuzaa anatuweka kwa msingi imara, na hiyo msingi imara, hata mambo gani itokee hatutingiki, hata fulani afanye nini hatutingiki. Hiyo ni mzigo wake. Haleluya. Wacha fedha ipige peke yake. Najua ukiongea ongea tena wewe utajipaka matope. Haleluya. Nataka kujipaka matope ya mtu. Bwana asifiwe. Wewe beba imani yako, unajua hii ni mbaya, Mungu nisaidie. Hii ni makosa.
Nisaidie. Hii haifai, Mungu nisaidie. Na unyamaze na uendelee.
Ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru nyinyi mpate kupendana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati lolote ambalo tunaomba Baba atatupea na anatuamuru tupendane. Mahali tumekaa tumependana. Katika ndoa zetu tunapendana. Katika kanisa hili tunapendana. Bwana asifiwe. Tunapendana kwa hii kanisa, kila mtu na mwenzake. Kwa nyumba zetu tunapendana. Na majirani yetu je, tunapendana? Yesu anasema anatuamuru kupendana. Kupendana ni kitu muhimu sana. Mimi nitakuwa siwezi, utaniinua. Nitakuwa sina chochote, utanipea. Mtoto wangu atafukuzwa, nitakuja nikopeshe, utanipea. Kwa sababu tunapendana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hatupendani wapendwa, hata tukisema tumeokoka, wokovu wetu ni wetu tu, Mungu hayuko ndani. Mungu hakai ndani ya watu wenye roho mbaya na fitina na wivu na usharati. Anakaa kwa watakatifu ambao wameokoka, wamejitakasa, wanamngoja Yesu akuja kuingia ndani yao. Hao ndio anakaa ndani yao.
Matendo ya Mitume 12 mstari mdogo tunaanza 22. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, ni sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hawakumpa Mungu utukufu.
Haleluya. Ukisimama uanze kusema nimeokoka, mimi ni Mkristo, mimi ni mtumishi, lakini hautendi yale ambayo Mungu anataka, ni makosa. Maana huyu aliposimama akataka kuongea, kuambia watu habari ya utukufu wa Bwana, Mungu hakubali. Alituma malaika wakamchapa kwa sababu alikuwa anajipendekeza. Na watu wanachapa viboko tofauti. Mwingine anaambiwa tu anachapa kiboko ya kuwekwa wazi, mwingine anatoka tu kanisani na matendo yake, mwingine anatangatanga tu. Sasa wewe simama imara na Mungu wako. Bwana asifiwe.
Akaliwa na chango, akatokwa na roho.
Si unaona? Akaliwa na mambo ambayo haifai, roho ikatoka. Kuna Wakristo wengi roho ilitoka. Hata akijaribu kuomba ni ngumu. Akijaribu hata kufanya nini ni balaa. Akienda kufungua biashara hawezi. Akinunua hata ng'ombe anauza. Akinunua hata kuku ni ngumu. Yaani amekaa tu waiwai kwa sababu alikufa kiroho na baraka zake zimeenda. Tunataka turudie Mungu, tufufuke kiroho. Tunapofufuka kiroho, mambo yetu itabadilika kuanzia leo na maisha yetu itarudi salama. Tutaanza kuendelea kuona mbele wala si kurudi nyuma, kwa sababu ya kumtambua Kristo katika njia ambayo inafaa. Wapendwa, tumepotoka. Bwana asifiwe. Tumepotoka kiwango ya hali ya juu. Haleluya. Yaani watu wanakuona tu, lakini matendo yako ni mbaya sana. Hebu soma hapo.
Neno la Bwana likazidi na kuenea. Na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Mariko na
Wanasema ya kwamba Yesu Kristo alituma malaika. Huyu mtu ambaye alikuwa anafanya uongo kanisani wakamchapa, na kanisa likakua, kanisa likapanuka, kanisa likainuka. Na nyinyi wakati Mungu anatoa mtu mbaya ndio mnakufa kabisa, mnakufa kabisa. Hapana, ndio inafaa uchangamke, ndio inafaa uinuke zaidi. Haleluya. Wakati alitoka akachapwa, sasa kanisa la Mungu lilibadilika, wageni wakaingia, utukufu ukakuja. Unajua kuna mtu tu hapa anatika wageni, wageni wa huko town wakifikiria kukuja wanasema hey, unasema hiyo kanisa fulani anashiriki huko, ningeenda lakini huyo na tabia yake siwezi enda. Hata mmoja aliniambia hivi na akanitajia mtu hapa tu, na hata saa hii hapo. Bwana asifiwe. Nilimhubiria akasema injili yako ni sawa, asante kunihubiria, lakini unashiriki na fulani yule kaidi, watoto wake ni kaidi. Nikasema mimi naona tu watu kanisani, sijui kwao. Bwana asifiwe. Sasa wakati umeokoka, wewe ni barua, unasoma nyuma, unasoma mbele, wewe ni chumvi ya dunia. Matendo yako ikiwa mabaya, unafanya Yesu kutukanwa na kanisa lako kutukanwa. Matendo yako ikiwa mazuri, unafanya kanisa lako kuwa na sifa na pia Yesu Kristo anainuliwa. Sasa Kama wewe unatenda mapepo, tabia imekaa ndani yako ya tabia fulani, uchawi, roho ya wivu, utamaliza vibaya. Ambia Mungu akusamehe. Wewe umekaa na roho ya chuki kwa wenzako, Bwana anasema wacha chuki, ubadilike leo. Bwana asifiwe. Wewe unapenda kujifanya wewe ndio unatosha, wengine hawafai. Hebu penda wenzako pia hao wanafaa. Waliwekwa damu ndani yao kama yenye wewe uliumbwa, hata hao wanafaa. Wacha kuona wewe ndio unafaa peke yako. Kila mtu ana majukumu ambayo Mungu amempea. Kila mtu ana sababu ya kuishi. Kila mtu ana sababu ya kukua. Bwana asifiwe. Usione kwamba wewe ndio una sababu ya kukua ama wewe ndio unaweza. Hakuna mtu anaweza chochote kwa hii dunia. Mwenye anaweza ni Mungu peke yake. Na tunafaa kuheshimiana kama watoto wa Yesu. Na tushikane mkono na kuenda mbele. Leo nataka kama ulisengenya mtu, uliwekea mtu uongo, Mungu aguse roho yako, umuhutubu na umuombe msamaha na usiendelee kusengenya wenzako. Na kama wewe ni msharati mama mzee, leo wachana na hiyo mambo, ni aibu. Hiyo mambo ni aibu. Ukaweza kumkabadilisha na ukaanza mwenendo mpya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunafaa kuchukua hatua mpya. Ambia mwenzako hatua mpya. Yaani matendo yote ambayo tulikuwa tunafanya leo tunawacha. Haleluya. Leo tunawacha. Haleluya. Leo tunawacha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia mwenzako mwambie ama ni wewe msharati hapa. Ni yeye. Ona vile anaangalia. Ni yeye, ni yeye. Ni yeye. Haleluya. Haleluya. Mtu kama huyo kama hata hapa kanisani na anajua yule wanafanya naye usharati amekalia mahali fulani. Sasa ako tu. Watu wanaangalia Yesu, yeye anaangalia amekalia wapi? Ana shetani ashinde. Mapepo ishinde. Leo tunataka kuchukua hatua ya kubadilika. Bwana asifiwe. Sababu tukiendelea na hiyo tabia ni tabia mbaya. Kabla hujaaibika, badilika. Wako watu hapa namna hiyo ama hakuna? Watu wa feki hakuna. Nasema makanisa ingine. Feki ni waungwana, wametubu, wamepokea roho. Hata nikisema tu hey, wote wanawaka moto. Hao wameokoka. Haleluya. Nikisema tu waseme hey, wanawaka moto, wanaruka juu. Si ndio? Haleluya. Ni kweli? Eh? Wewe. Bwana asifiwe. Shindu shilala tonga mwiwe kenyanga wikanile. Oh, shindu shilala tonga mwiwe kenyanga wikanile. Shoshimanyire. Haleluya. Shoshimanyire. Ama tena unataka nikwambie umwene washimanya. Kwa hiyo ile kitu ambayo imebaki ndani yako mwenyewe hakuwa na utubu. Na Mungu ako tayari kukusamehe. Sawa? Huko nyuma kuinua mkono nione nyuma kabisa. Kuna kitu kimebaki ndani yako. Haleluya. Nishi. Nishi. Hata ukiangalia wewe mwenyewe ukijiangalia unafaa kufanya haya maneno unafaa. Ni kitu gani inakusumbua? Bwana asifiwe. Ni kitu gani inakusumbua? Basi anguka hapa chini. Wakati tunaimba anguka tukutoe mapepo. Haleluya. Kuja hapa tukutoe nini? Mapepo. Haleluya. Tunataka tukutoe mapepo leo. Bwana asifiwe. Tunataka tutoe mapepo ndani yako. Haleluya. Kwa sababu umesinya. Ambia wenzako umesinya. Unajua kuna watu hata waongei nyumbani lakini amekuja kanisani. Bwana asifiwe. Kuna mtu hata tena watoto wakimnunulia akiona ako smart tena ni shida. Bwana asifiwe. Shindu shi ni nini ilibaki ndani yako dada ndugu? Ni shi. Kwanza ndio watu nishi shadoma mwingi ni shi. Jumamosi without college. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jumamosi ukikuja kazi yako ni kutubu ile kitu ilibaki. Na kama hukujangi Jumamosi usikiite mtumishi. Nyinyi ndio mnaleta taa. Haleluya. Tusimame. Nyasia. Simame tusimame.